Oh.
Kwa hiyo bosi mpaka apate uhakika wa daktari kwamba huyu moja mbili tatu, yani kwamba akiridhia yule bosi kwamba ndo na nini, kama hajaridhia unarudi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Okay. Sawa sawa. Na wasichana wanaopenda kwenda huko ni wengi au ni wachache?
Wapo wengine ambao kuna kama hizi tetesi wanaambia ukienda labda kuna hizi utachinjwa, utarushwa
Utarushwa kwenye magorofa.
kwenye magorofa, utauliwa.
Ehe.
Kwa hiyo wengine wanakata tamaa.
Eh, wanaogopa.
Mimi hapo awali pia hivyo watu walikuwa wanasema utarushwa kwenye magorofa, utachinjwa.
Mm. Mhm.
Mimi sikukata tamaa, nilienda.
Eh, ulijilipua.
Nilijilipua, nikasema ngoja niende huko huko, lakini nilivyoenda nikaona vitu tofauti.
Eh, tofauti.
Kwa sababu wale nao pia binadamu pia, wana walivyoumbwa wao na sisi hivyo hivyo.
Mm. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo kama ni hizo tabia ni zote.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama hapa pia hawa mabosi zetu wapo pia baadhi ambao ni wakorofi, kwa sababu kama mi hapa hapa, kwa mfano kama mimi nilipoenda hapo sijai kupata kesi hata moja.
Ni kweli. Na wako hapa hapa. Mm. Mm.
Bosi wangu yani hajai kutoa lalamiko hata hilo.
Wapi? Hapa Zanzibar.
Zanzibar.
Eh.
Nilipoenda hapo kwa dada.
Mm.
Hajai kutoa lalamiko lolote, na ni dada mzuri ambaye amenifanyia vitu vizuri, yani mpaka hii simu ambayo natumia kanipa yeye.
Mm. Mm. Kakupa yeye. Okay. Wow.
Kanunulia vitu vingi tu ambavyo ni dada mzuri, ni yeye na mume wake wote ni watu wazuri.
Wow. Wow. Mm. Okay.
Nimeishi nao yani, tena hataki umwite madam wala ninasema mimi ni dada na mdogo wake.
Mm.
Yani hapa hamna ile kikazi, hapa ni familia.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ukiwa na jambo lolote unakuja kuniambia.
Mm.
Yani ni dada mzuri sana.
Okay. Wow. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ulikuwa na mipango ya kwenda nje, vinginevyo ungeendelea.
Ya kwenda nje vinginevyo, na afu tayari mimi na familia na mtoto mmoja, kwa hiyo kipato kidogo.
Mm. Kwa hiyo mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo kwa baba yake.
Kwa nani? Ah, lakini na wewe unatoa, unachangia.
Na mimi natoa nachangia, yeye anatoa kidogo na mimi pia natoa kidogo.
Okay. Mm. Okay. Na ulivyokaa miaka 2 huko ulifanikiwa kufanya nini?
Huko nilipoenda, kwa sababu mara ya kwanza mshahara ulikuwa unaanzia 300,000 mpaka nilivyoenda mimi 300,000 mpaka 370,000.
Mm. Mm. Ulivyoenda wewe. Mm. Okay.
Ilikuwa sio kikubwa kiivo, lakini nilibahatika nikapata kiwanja.
Mm. Okay. Kwa hiyo unacho kiwanja.
Ila bado ninacho kiwanja, ila bado sijaanza sasa ujenzi.
Eh. Sasa unaenda kwenye 900,000 sasa.
Sasa naanza kwenye 900,000. Ina maana 900,000 mwanzo ilikuwa 300,000.
Mm. Okay.
Sasa angalia 300,000 mpaka kwenye 900,000, kuna hapo kuna tofauti.
Mm. Kuna tofauti kubwa. Mm.
Sasa hapa tena nisiposimama nitakuwa mzembe.
Eh, kabisa. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikanapambania sana ili nipate pesa nyingi za kubadilisha hii passport.
Eh. Okay. Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri na amani na furaha kwa kweli.
Ehe. Eh. Eh.
Hata ukiona wewe umenisahau.
Nimekusahau, umependeza. Nimekusahau kabisa.
Na amani na furaha sana.
Kwa na hicho ndio kikubwa ambacho binafsi mimi na timu yangu tunachopenda kwa wanawake. Mtu mwingine anaweza kuona kwamba unavyomhamasisha kafanye kazi ujitafutie kipato, anaona kama kwa nini nikafanye hizi kazi, wengine si wanazidharau, lakini kumbe unachomtafutia au unachotamani ni ili ajisikie.
Kafanye kazi. Wanalizarau.
Yaani unapokuwa unapata kitu unachokitaka, kuna namna unajisikia amani, unajisikia furaha.
Unajisikia amani ndio.
Kwa hiyo hivyo unavyojisikia ndio, imagine mpaka leo ungekuwa pasipoti yako umeshindwa kubadilisha, kipato huna, pesa huna, uko nyumbani unaogopa kusema nikafanye kazi za ndani taonekanaje? Kwanza nishaenda huko nje, alafu hapa Tanzania nionekane tena nimerudi kwenye kazi za 100,000.
Nimerudi kwenye
Hivi imagine ulitoka kwenye kazi za huko alafu ukakubali kwenda kuanzia kwenye kazi za 100,000 mshahara.
za 100,000.
Si umeelewa? Kuna mtu mwingine hicho kitu kwake hawezi.
Hawezi.
Labda mwingine alishakuwa mfanyabiashara, maisha yamebadilika, anaona kwenda kuanzia mimi kazi ya ndani, wakati mimi nilikuwa na gari, wakati mimi nilikuwa labda na maisha fulani, umeona.
Amebadilika.
Lakini kumbe sio hivyo, maisha ni kupanda na kushuka.
Na sikudharau kwa sababu ni kazi ambayo nimelipwa mshahara mdogo, ni kazi hii, lakini sikudharau.
Yeah. Mm. Mm. Ulifanya kama unalipwa.
Nilifanya, yani nilifanya mpaka huyu dada anaambia usiondoke basi, usiondoke, kwa nini usiendelee?
Mm. Mm.
Naambia hapana, mimi tokea nimefika hapa nimekuelezea mambo yangu yote, ni kweli sikudanganyi.
Jamani. Mm.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kumwambia jamani, akasema huyu muongo, kwamba ni kweli, basi rudi rudi.
Muongo.
Naambia hapana, nenda tu pale, kachukue tu dada mwingine, atakuwa kweli kama wewe.
Anatamani uendelee.
Ananiambia, nikaambia atakuwa, basi umsubirie umfundishe, yani unapofanya, yani ninapofanya mimi kazi naye ndio nimfundishe hivyo.
Maskini. Aje umfundishe. Oh.
Sasa naona tunapishana, watu wanatofautiana, lakini kwa hiyo namwombea dada naye anayekuja awe sio kama mimi, awe zaidi kama mimi, ili asipate usumbufu, afurahi na yeye.
Watu wanatofautiana. Ya, watu wanatofautiana. Mm. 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 Jamani, Mwangaza, sisi tunakutakia kila la heri katika safari yako hiyo, unaenda kufanya kazi.
Aya, asante sana.
Mungu akunyoshee kila kitu, kila hitaji la moyo wako ukafanikiwe.
Amin. Amin. Amin.
Tunakuombea sana.
Aya.
Labda ushauri kwa mwanamke ambaye anadharau kazi hizi, eh? Kazi za chini.
Ushauri wa sio kaza
Anazidharau, anaona kama hazina maana.
anazidharau.
Una ushauri gani? Kwa sababu kazi nyingine hakuna. Wewe umesema umesomea kompyuta, umesoma clearing and forward, umesoma sijui nini kingine, eh?
Hakuna. Nimesoma nimesoma tena, nimesoma British, ile Oxford nimesoma ikabadilishwa British, nimesoma nikasoma na PTA Magogoni nimesoma, lakini kazi hazijanitoa, hazijanipa kazi,
Mhm. Hebu niambie. Mhm. Mhm. Ehe. Hebu niambie. Lakini hizo karia zote hazikukutoa, hazikukupa kazi, lakini hii ambayo watu wanafikiria haina maana ndio iliyokutoa, si ndio?
ilionitoa sana sana.
Eh.
Na dada Joyce, una roho nzuri, una roho safi, yani sikutegemea.
Nashukuru,
Nimekuja hapa, umenipokea vizuri, nimepata bosi mzuri.
nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Mungu akuweke sana kwa kweli.
Amina, amina, nashukuru sana. Unajua sio kila mtu ni mbaya duniani. Kama unavyosema umetoka kwa bosi mzuri, umeishi nao vizuri.
Sana. Vizuri.
Unasema huko Omani, pamoja na kwamba watu wanasema wanarushwa kwenye magorofa, wengine wanafanyiwa unyama, lakini hatuwajui hao ulikuwa unawafanya nao, ila unawazungumzia vizuri.
Hatuwajui nafanya
Kwa hiyo humu duniani kuna watu wazuri na kuna watu wabaya.
na watu wabaya,
Unapokutana na watu wazuri, mshukuru Mungu. Na wewe ukifanya vitu vyako vizuri, Mungu anakukutanisha na watu wazuri.
na watu wazuri. Na hapo wanaposema labda Mwarabu, yani kwa sababu huku una tabia yako wewe, sasa tabia yako unapeleka katika nchi za watu wengine, unakuta aidha, kwa sababu sisi ni kazi zetu za ndani, unakuta labda pengine mdada anatoka na bosi wake.
Mm. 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 Mhm.
Akishatoka na bosi wake, yule mama anakuwa anamdharau, njoo fanya hapa, yani anaonyesha dharau mpaka yule mama anaanza kuwa na wasiwasi.
Mhm.
Sasa akianza kuwafuatilia, akipata uthibitisho, Mwarabu kweli anakuua.
Mhm. Eh?
Ehe. Sasa kuna mwingine sisi kutushazoea Dar es Salaam, mtu ukimchukulia mtu wake unamtambia, we mke mkubwa, mimi ndo mke mdogo, nimekuchukulia, kama mpo ndani mnapigana vikumbo.
Ehe. Mtu mdogo. Ehe. Mhm.
Sasa vile Mwarabu anakuwa, kwa sababu Waarabu wanaoana ndugu, yule upande baba, upande kaka yake, kwa sababu anaoana binamu, baba mkubwa na baba mdogo anamuoa, shangazi na mjomba anamuoa.
Mhm. Anakuua. Ehe. Okay. Eh. Oh, wanaoana.
Kwa sababu kwa hiyo kwa ina maana wale wanakuwa na mapenzi ya namna mbili, ya kaka yake ama binamu yake na ya mke na mume.
Ya ndugu. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ile familia yao inakuwa mara hizo mara mbili.
Mbili.
Sasa wewe Mtanzania umetoka wapi sijui
Wewe tena umetoka zako huku,
umeenda kule ushaanza mambo ya Kiswahili, umekea mtu taarabu, unamrushia vijembe, yule lazima naye binadamu na umemchukua.
ushazoea mambo ya Kiswahili ya kuchukuliana mabwana. Mhm. Mhm. Na bwana wake umemchukua.
Kwa mfano kama sisi wa awamu ya kwanza unalipiwa passport, visa, ticket, yani kila kitu mpaka kwenda kupimwa.
Mm.
Kwa hiyo yule Mwarabu anakuja pale airport na mumewe anakupokea, anakupeleka nyumbani kwake.
Mhm. Mhm.
Hata wewe fikiria, umemlipia mtu kila kitu, passport, alafu anakuja kuchukulia mumeo ndani ya nyumba, alafu anakupiga vijembe, kazi zako unamwambia afanyi, anataka yeye atawale.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Hafanyi.
Sasa wao kuua ni kitu rahisi.
Kwa maana hiyo ni kama hizo ndio zinachangia ule ukatili unaotokea.
Ehe, ule ukatili. Masa mwingine akija huku ama akiona zile pengine labda picha ama zile video, karushwa, katupwa, kwa sababu yule mtu anakuwa tayari kashakufa na hawezi mtu kusema jambo kama hilo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa ubaya wanapata wale ambao mabosi wamefanya kile kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nachowaomba wakifika kule wafate kile kitu ambacho kimewapeleka.
Kimewapeleka. Na sio tu kule, hata hapa.
Hata hapa pia tuna
Hapa sisi tunawaambia mnapofika kwenye nyumba za watu, muache ndoa za watu.
ndoa za watu ndio
Umeona, usiende kuingilia mahusiano ya mtu, kwa sababu huwezi jua kama unavyosema mtu katoka wapi na mtu wake, wewe utaenda kuingilia.
mahusiano ya unakuta mtu ana hata huyu dada yangu pia nilipokwenda anaambia, Nuru, Mimi nimekuwa na mume wangu tumeanza maisha chini, ni kweli wako vizuri, wana hoteli, yani wako sasa, mtu tena unakuja kumtambia kwa kweli hapana.
Mm.
Na amekupokea vizuri, kila kitu anakupa, unalala sehemu nzuri, yani unaishi kwa kweli na kwa
Somo umetoa limeeleweka hilo somo uliongelea hapo.
so namna nzuri, limeeleweka. Sasa wengine wanasema Waarabu wana roho mbaya, Waarabu makatili, kumbe mwingine kakaa huko Uswahilini ana tabia zake anakuja kumchukulia mtu
Kumbe roho mbaya wameanzisha wao, anazipeleka Uarabuni.
kwa sababu yule nikashakuwa tena familia yako. Kama wengine ambao wanajua, kama unatoka naye toka naye. Sasa tena usilete tena tambo zile za huku kwamba wewe ndio umemchukua mtu, hapana. Kwa sababu yule kwanza, wewe fikiria mtu yuko kwenye nchi yake, amekukaribisha, uko ndani ya nyumba yake. Wengine ambao ukifika pale pasipoti yako anaichukua yule, kwanza uogope kabla, yaani kabla ya hapo tu hapo
Ukifika tu nakabidhisha passport.
ukifika tu wengine
Kwa hiyo kule yale mambo dada kufanya kazi mwezi mmoja miwili kuondoka hakuna kama huku, maana ukifika unampa passport.
hakuna, hakuna. Ukifika unampa passport. Passport unachukua na mkataba. Mkataba unakopo una lugha tatu, Kiswahili, English pamoja na Kiarabu.
Kiarabu. Okay.
Kwa hiyo kama najua ambao wanakupa wale kampuni maagent, unapewa, unasoma, una sign, na yeye kule akifika anachukua.
Ambao unaandika toka ukiwa kwenye hii kampuni unayotoka nayo maagent. Okay.
Kwa zinakuwa mbili kama hizi, ya kwangu na ya mwajiri na mwajiriwa.
Okay. Ya kampuni na ya bosi.
Kwa ukifika kila mtu ana vitu vyake ambavyo akiona hapa nimekosea, ataingia chumbani atasoma, ah, kweli hapa nimekosea.
Okay. Okay.
Kule ndio hivyo. Kwa hiyo imekuwa kama anajua Kiarabu, anajua hicho Kiingereza, kama Mswahili mwenzio, kwa sababu kuna wengine ambao wapo kule wameloea kule, wapo pia Waswahili. Utakuta mtu Makonde, mtu hapa ni watu wa Mbeya hao wameloea kule, wengi Wazanzibari pia wapo kule.
Ah. Ehe. Ah, Wazanzibari.
Wapo kule.
Okay.
Kwa hiyo umetoka wapi? Tanzania. Maana Watanzania wako wengi pia kule.
Okay.
Kwa hiyo mnakuta mnaelewana tu vizuri. Kama ukimkuta mwenyewe ambaye amezaliwa kule, basi naenda, kwa sababu Kiarabu sio kigumu.
Ah. Kwa hiyo
Miezi miwili mitatu najua.
unajua Kiarabu vizuri kabisa.
Najua Kiarabu, najua.
Okay. Aisee, hongera sana.
Asante.
Haya, sisi tunakutakia kila la heri ya uende salama, kumbuke kutusalimia.
Haya, asante. Haya. Haya, asante.
Eh, yeah.
Nimeshukuru sana. Haya.
Haya.
Haya.